Ma, mimi naona hali kwa kiafya yaendelea vizuri kwa sasa. Kwa hiyo mie nitaka kwenda zangu, sina cha kukalia tena. Sasa ukizingatia muda huu kuna jambo muhimu.
Jambo gani?
Uchaguzi ma ifikapo tarehe 28 mwezi huu tulionao watatu, tunataka kwenda nchagua mwakilishi wetu wa jimbo la Pandani.
Mbona unanishangaza we mtoto? Uchaguzi tena?
Kama usishangae, hii ni haki ya sheria na katiba.
Kinachonishangaza ni kwamba juzi tu tumemaliza uchaguzi mkuu, tumechagua rais, tumechagua mbunge, mwakilishi. Tena leo kulikoni uko Pandani na uko Kinuni, hata kukapigwe kura tena?
Ehe. Mkweli hasa mamangu nakusema. Ela huu si uchaguzi mkuu kama huo usemao. Huu ni uchaguzi mdogo, na kutokea kwe watokea kwa sababu maalumu kama hii ya jimbo la Pandani kwa Pemba na wadi ya Kinuni kwa Unguja.
Haya, uko Pandani na Kinuni kulikoni hata mkapige kura tena?
Hebu ngojeni niwasaidie. Mama, uchaguzi katika maeneo haya unarudiwa kwa sababu ya kufariki kwa aliyekuwa mwakilishi mteule wa jimbo la Pandani na diwani mteule wa wadi ya Kinuni. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi.
Amina.
Amin.
Kwa hiyo wifi unataka kuwahi tarehe 27 kwa kura ya mapema na 28 ukamaliza zoezi zima la upigaji wa kura.
Hapana Bi Ajuza, hakutakuwa na kura ya mapema kwenye uchaguzi mdogo. Kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi nasema kura ya mapema ni kwenye uchaguzi mkuu tu, na kura ya rais pale itakapotokea panahitajika kufanyika uchaguzi mdogo, ila Mwenyezi Mungu aliepushie mbali hilo.
Amina. Sasa shemegi, kwani wahusika haswa watakuwa ni akina nani katika upigaji wa kura hizi?
Umeuliza swali zuri sana Bi Ajuza. Wahusika ni wakazi wote waliojiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura wa jimbo la Pandani na wadi ya Kinuni na si vinginevyo.
Sasa nimefahamu vyema. Hofu yangu kwa hawa wenzangu na mie,
Kina nani tena hao mamangu?
hawa watu wazima wasiojiweza na watu wenye ulemavu. Haya,
Ondoa shaka kabisa mamangu juu ya swala hilo, kwa sababu Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imeandaa utaratibu mzuri kabisa kwa watu wenye mahitaji maalum, watu wenye ulemavu, wajawazito, kina mama wanaonyonyesha na hata wazee wasiojiweza, kuto kupata usumbufu wa aina yoyote pindi watakapofika katika vituo vya kupigia kura.
sawa. Sasa nimefahamu vizuri sana. Na kama ulikuwa mwalimu mwanangu, mbona watu wote wangepiga kura?
Ewe mwananchi mwenye haki ya kupiga kura katika jimbo la Pandani au wadi ya Kinuni, tumia haki yako ya kupiga kura siku ya tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2021. Piga kura yako na dumisha amani ya nchi yako. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, ZEC.
Tukapige kura jamaa.